Nimefanya ziara yangu katika kusapoti sekta idara ya elimu katika jimbo la Kibaha mjini, na kama mlivyoona nimegawa madawati takriban 220 shule moja ya msingi na zilizobaki shule 4 za sekondari. Na katika ugawaji wa madawati haya nimepata nafasi ya kuzungumza na walimu, nimezungumza na wanafunzi na baadhi ya wazazi waliokuwepo, na tumekubaliana kimsingi kupitia ofisi ya mbunge, mfuko wa jimbo na mimi binafsi tutaendelea kuimarisha sana elimu. Tutaendelea kusaidia kutatua changamoto chanya zilizojitokeza baada ya serikali yetu kutoa elimu bure, kwamba wanafunzi wengi sasa wamejiandikisha na wengi bado hawana madawati, bado madarasa hayatoshi. Lakini kuna changamoto vile vile za mashimo ya choo kwa wanafunzi, kwa walimu, ofisi za walimu. Kwa hiyo tumekubaliana tutaendelea kutatua moja hadi nyingine kulingana na changamoto zilivyo kubwa katika maeneo mbalimbali ya shule zetu za mji wa Kibaha. Na katika madawati hayo tuliogawa leo yametugharimu takriban milioni 12 na zaidi. Na nimewaasa na nimewaeleza wazi kwamba ninaendelea kusapoti elimu.
Mwaka 2021 tulipata changamoto kubwa sana ya watoto kukaa chini kwa sababu ya wingi wa watoto hao waliokuja. Lakini tulianza kupeleka maombi hayo katika ofisi mbalimbali, lakini ofisi iliyojibu ya kwanza ilikuwa ni ofisi ya mbunge wetu. Sasa mbunge wetu ametuletea viti 38 na meza 38. Tatizo hilo la viti na meza kwa shule ya sekondari Tumbi sasa limekwisha kabisa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Koka Sylvester, mbunge ambaye anatekeleza ilani ya chama chetu kwa ufasaha. Ameweza kutatua changamoto ya viti na meza katika shule ya sekondari Tumbi. Tunamshukuru.
Tunasema asante kwa mbunge kwa kutuletea viti. Mara ya kwanza tulikuwa tunakaa chini, tunamshukuru. Tunamshukuru na Mungu ambariki, amuongezee maisha marefu ili azidi kuwasaidia wanafunzi wengine wenye uhitaji kama sisi. Asante.
Eneo la kujenga sekondari tunalo kubwa tu. Vijana wetu sasa hivi zaidi wanategemea shule ya Mwanalugali, ni mbali. Na Mheshimiwa Mbunge, unavyoona huu msitu ndio uko hivyo mpaka Mwanalugali, watoto wa kike wanapita saa 12 asubuhi na jioni. Kwa kweli maisha yao yanakuwa hatarishi. Kwa hiyo ndugu zangu, hili nalo tuwe nalo.